Mwezi wa Shaaban mwaka wa 1445 biidhnillahi taala. Katika huu wakati tulionao tutagusia baadhi ya ahadith zinazofungamana na itikadi sahihi anayotakikana Muislamu kuitakidi. Kabla ya kuingia kuanza kuzungumzia au kuisoma hii risala, ni kukumbushana tu juu ya fadhila ya vikao kama hivi tunavyokaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fadhila ya vikao hivi yasema, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fadhila kubwa inayopatikana katika vikao wanavyokaa Waislamu ndani ya misikiti kusomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa yaingia ndani yake hivi vikao vya ilmu, wasomeshana kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika wakumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Illa nazalat alayhim as-sakina. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ataja moja katika fadhila za vikao kama hivi kuwa utulivu huwashukia wale wanaokaa katika vikao kama hivi. Illa nazalat alayhim as-sakina. Na hili ni jambo ambalo kila anayekaa vikao vya ilmu alihisi katika nafsi yake. Bimaana, waweza kuwa wewe Muislamu una dhiki zako za kidunia, lakini mujarrad ukikaa katika vikao vya ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha hali yako kabisa, ukasahau kila kitu kwa ile raha unaoipata katika nafsi yako, sakina, utulivu. Wa ghashiyatuhum arrahma, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala huwafunika wanaokaa katika vikao kama hivi. Ni wangapi ambao kwa kuhudhuria vikao vya ilmu akasikia neno ikawa ni sababu ya kumbadilisha maisha yake? Neno moja tu, amesikia aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akamfunika kwa rehema zake, ndiyo maisha yake yakabadilika kwa vikao kama hivi. Wahafathumul malaika, pia katika fadhila alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa malaika huwazunguka wanaokaa katika mikao kama hii. Pamoja na kuwa sisi hatuwaoni, lakini tuamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika vikao kama hivi tunavyokaa wapo malaika wanaowazunguka wale wanaokaa katika sehemu kama hizi. Na kubwa zaidi alilolitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wa dhakarahumullahu fi man indahu. Wewe uliokaa katika mkao kama huu, kumbuka hii fadhila kuwa Allah akutaja wewe mbele ya malaika wake. Allah akutaja wewe kwa jina lako mbele ya malaika wake. Wallahi, lau kama mmoja wetu leo angeliambiwa kuwa kuna mfalme fulani kila akikaa, au mfalme wa nchi fulani anaoishi yeye, akikaa hivi akutaja wewe kwa uzuri mbele ya mawaziri wake, basi afurahi mtu kama yule. Antajwa na binadamu tu, katika watu wa kawaida tu wa katika hii dunia. Kef yule anayetajwa na Allah jalla fi ula subhanahu wa ta'ala, akutaja wewe kwa jina lako kwa sababu umekaa katika vikao vya ilmu. Haya nazungumza ili kuamsha na kuhimiza nafsi zetu. Pengine waweza kuona kuwa kikao kama kile kimekuwa kirefu kwako, waanza kuchoka. Kumbuka haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakupa subra na kuweza kusubiri katika kusikiliza ile ilmu na kuitafuta ile ilmu. Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala alipokuwa yuandika sahihi yake, Sahih Muslim, akazungumza katika hadithi nyingi, kisha katikati akaingiza maneno la yunalu al-ilm birahati al-badan. Na haya maneno ukiangalia vizuri katika Sahih Muslim hayakufanana na ile maudhu ya yale maneno yalipotajwa pale ndani. Bimaana, kwa mfano mtu azungumze kitabu tahara, kisha katikati aseme la yunalu alilm birahati albadan, ilmu haipatikani kwa raha ya mwili, bimaana kwa starehe. Mtu atashangaa imeingia vipi haya maneno katikati hapa. Wanaovyuoni wakimpa udhuru al-Imam Muslim wasema alivyokuwa yuandika, ile raha aliyokuwa yuaipata katika kuandika zile ahadithi, akakumbuka ile shida aliyoipata katika kutafuta ilmu. Haya maneno akayachomeka pale kwa ile hisia yake tu alikuwa yuhisi, akayachomeka, kisha akaendelea kuandika maneno mengine, akaandika tu pale kwa hii ilmu haipatikani kwa kustarehe. Usitarajie kuwa kuna juisi fulani ukienda mahali utapewa, utakunywa, kisha utakuwa mwana wa chuoni. Hilo jambo hakuna. Na ikiwa kuna baadhi ya makundi ambayo huambizana baina yao kuwa waweza kuwa na elimu bila ya kusoma, basi mwadanganyana sana. Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Allah amewatoeni nyinyi katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Hakuna mtu anayezaliwa na ilmu na hakuna anayetoka njia hii aya. Yani katika sisi hapa hakuna ambaye aweza kusema isipokuwa mimi nimetoka na elimu. La, hakuna. Sote tuingia katika hii aya. Ukisikia kwa mfano kuna mtu aitwa kama huku kwenu Tanzania kulikuwa na jamaa sijui kama bado paka leo yaendelee, aitwa Sheikh Sharifu, kisha wasema huyu kijana amezaliwa tu ana elimu. Kadhab, haiwezekani. Hakuna anayezaliwa na elimu. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, Allah amwambia wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Allah akakufunza wewe yale uliyokuwa huyajui. Allah amemfunza yale ambayo yalikuwa hayajui. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, kabla ya mimi kukuteremshia kitabu wewe ulikuwa hujui kitabu ni kitu gani, wala huijui iman kwa tafasil.
Lakini Allah akamfunza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilmu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal ilmu bitaallum, ilmu ni kwa mtu kujifunza, na hutopata raha ukaona tutastarehe kisha ndio ilmu ingie. Na wakumbusheni tena kisa cha Musa alayhi salatu wassalam. Musa kalimullah alizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, amsikia sauti yake Allah na yazungumza naye. Ni Musa alayhi salatu wassalam. Siku moja alisimama mbele ya Banu Israili, wakamuuliza wale Banu Israili, hadith sahih ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, man a'lamu ahli al-ardhi, wakamuuliza Musa, ni nani aliye na ilmu zaidi katika watu wa hii ardhi, hii dunia hii, nani ana ilmu zaidi katika watu? Kwa husnu dhanni, si kwa kibri na kujiona, la, kwa husnu dhann aliyokuwa nayo Musa ni kuwa haiwezekani kuwa yeye nani ni mtume wa Allah na yeye azungumza na Allah, iwe kutakuwa na mtu amepewa ilmu zaidi yake, sababu yeye ni mtume wa Allah. Watarajia nani atakuwa mjuzi zaidi kuliko mtume katika mitume wa Allah? Qala ana, hapo hapo akajibu mimi, mimi ndo na ilmu kuliko watu wote ulimwenguni. Huyo Musa alayhi salatu wassalam, qala ana, hakurudisha ilmu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema Allahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumfunza mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili, akamwambia la, bali kuna mja katika waja wetu. Hakumwambia ana ilmu kuliko wewe, la, nimemfunza ilmu ambayo wewe huna. Kuna ilmu ambayo wewe huna, yeye anayo. Hatuna shaka kuwa Musa ni a'lam min al-Khadir, bila shaka, lakini kuna mambo yule al-Khadir ayajua ambayo Musa alikuwa hayajui. Ni kisa kirefu, lakini Musa akaenda akaamrishwa aende akatafute ilmu, akawaacha Banu Israil, bali na yeye akachukua ahadi akasema, lan abraha, mimi siwezi kutulia kupata utulivu, hatta la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahraini au amdhiya huquba, mimi sitatulia mpaka nifike makutano ya bahari mbili, ama ipite miaka mingi, nenda mimi sirudi, lazima nikatafute ilmu. Na yeye ni mtume wa Allah Musa alayhi salatu wassalam. Kisa chake kirefu maarufu na nyote mfahamu, mpaka alipofika pale alipofika na ile alama aliyoonyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya wale samaki, alimwambia yule kijana wake, laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumepata tabu bwana, tumechoka kwa hii safari. Sasa Musa achoka, mimi na wewe tutaka kula viazi vya karai hapa, alafu tupate nini? Ilmu. Ule rambe rambe wewe upate ilmu. Huyo Musa alayhi salatu wassalam, mtume wa Allah, achoka kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu. Ulikuwa ni utangulizi tu. Sasa tusomeni. Nafikiri sasa mshapata ile sura ya kuwa jambo la ilmu lahitaji nini? Subra sana sana.